Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kama tulivyoambiwa tuwe tayari na vitabu vyetu, naomba tufungue vitabu vyetu katika Biblia. Tulisema mna vitabu vingapi? Nani anaweza kukumbuka? Tulifundisha siku moja katika Biblia yote mzima mna vitabu vingapi? Yes mama, karibu.
Katika Biblia mna vitabu 66.
Tumpigie makofi.
Amen.
Nani anaweza akajua katika Biblia inagawanyika katika vipande vingapi? Biblia hii inagawanyika katika vipande vingapi? Yes. Nani mwingine anaweza akajua? Yes, karibu baba. Bwana Yesu asifiwe, tumpige makofi. Biblia inagawanyika katika vipande viwili. Kipande kimoja kinaitwa nini? Yes, kijana pale.
Agano Jipya.
Agano Jipya, kipande kimoja ndio, tupige makofi, anajua. Kingine kipande kinaitwa namna gani? Yes, kijana pale.
New Testament.
Agano, anasema Agano Jipya tena, New
Jipya.
Oh, Agano la Kale.
Testament.
Asante.
Basi tumekupa 8 kwa 10, amen. Hivi amejua tu, lakini tupige makofi, amen. Yes, hivyo ni vitu Mkristo anatakiwa ajue. Katika Biblia muna vitabu, amesema ngapi? 60 na ngapi?
66.
66, si ndio?
Ya.
66.
66.
Ya, 66 kwa Kiswahili cha kwetu Kongo.
Eh? Eh?
67. 67.
Yeye amesema ni 66.
Yamesema ni 66.
66.
Okay.
60.
Basi na katika Biblia yote mzima kuna inagawanyika katika vipindi viwili, yani Agano la Kale na Agano Jipya. Amen. Hiyo ni kitu kila Mkristo anatakiwa ajue hiyo. Kwa sababu ya nini? Wakati mtumishi wa Mungu ama mhubiri anaanza kusoma, anasema tutasoma katika kitabu cha Kutoka. Unajua kitabu cha Kutoka kiko katika Agano la Kale. Na hapo tena tutaenda kufundisha jinsi ya kutafuta hivyo vipande ama hivyo vichwa katika Biblia, jinsi ya kuvipata kwa haraka. Amen. Basi hapa tunaenda kusoma katika Agano Jipya, katika Biblia Agano Jipya, katika kitabu cha Warumi sura 12 na mstari wa kwanza. Rome katika lugha ya Kiingereza ni Romans 12, chapter 12 verse number 1. Kama mko tayari, nataka kanisa tuseme amen. Warumi sura yake ya 12 na mstari wake wa kwanza. Nataka tuseme amen kama tumepata.
Amen, amen.
Basi nitakwenda kusoma katika jina la Yesu katika kitabu cha Kiswahili. Basi tuna lugha tofauti tofauti, inategemea mwingine ajitayarishe katika lugha ya Kirundi na mwingine katika lugha ya Kiingereza. Basi nakwenda kusoma Warumi sura ya 12 na mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Asante Yesu, ninakushukuru.
Maana wewe ni Mungu, jitukuze mwenyewe, nikiwa najisikia mwili dhaifu, lakini Bwana njoo utende kazi mwenyewe, unitumie kama vile chombo dhaifu. Utufungue masikio ya roho na mwili ili tupate kupokea lile uliloliandaa kwetu siku ya leo, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, katika lugha ya Kirundi uko tayari? Nani yuko tayari kwa kutusomea?
Tugiye gusoma Abaroma 12 ku murongo wa mbere kugera kuri kabiri. Havuga ngo: nuko bene data, ndabahanura kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibe ibimazi bizima byera bihimbara Imana, niko kuyikorera kwanyu kogira ikimazi. Kabiri, ntimushushanywe n'iby'iki gihe, byamara muhinduke rwose, mugize imitima misha, kugira ngo mumenye neza ivy'Imana igomba, nivyo vyiza bishimwa bitunganywe rwose. Amen.
Lugha ya Kiingereza, nani yuko tayari?
Tusome katika jina la Yesu. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, his good, pleasing, and perfect will.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwili ninajisikia kama vile sina nguvu, yaani udhaifu, lakini roho hii razi ninamshukuru Mungu. Amen. Na ndiyo maana niko hapa siku ya leo. Ninawasalimu wote tena kanisa la Bwana. Amen. Niko hapa kwa ajili ya neno la Mungu. Niwaambie neno la Mungu jinsi vile Mungu anavyotaka kanisa lake liwe. Amen. Kwa sababu ya nini? Watumishi wa Mungu na Wakristo wote tuna hukumu ambayo inatungojea huko juu kwa Baba Mungu. Na hiyo hukumu itakuwa tofauti kwa kila mtu. Hukumu Biblia inatuambia kwamba itaanza kwanza kwa watumishi wa Mungu, yaani wachungaji. Amen. Na ndiyo maana kanisa, wachungaji tunapashwa tuhudumie kanisa kwa mambo yote yale ambao inayotupasa tutende, kuambia kanisa, kushauri kanisa, kutengeneza kanisa kwa ajili ya kutengeneza kanisa la Bwana ili lipate kushimama imara, kwa ajili tena ya kukimbia hukumu huko baadaye, kwa sababu kila mtu atahukumiwa na hukumu inaanza kwa watumishi wa Mungu. Amen. Na wakati mhubiri anapohubiri, anaposimama hapa na kuhubiri, inakuwa kama hivi. Si mnaona hichi kidole changu hiki? Si kinawasonga, si ndio? Kinaonesha huko kwenu, si ndio? Lakini hiki kingine hata kingine kikubwa kinasonga wapi? Kinaangalia wapi? Si kinaonesha kwa mhubiri, si ndio? Yaani ili neno la Mungu ni upanga ulao wa upande mbili. Si mwishawahi kuona vile visu virefu ambavyo vinakuwa na makali sehemu mbili, si ndio? Utaona upande huu unaweza ukakata nyama, upande mwingine unaweza ukakata nyama, si ndio? Bwana Yesu atukuzwe. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo kitabu cha Mungu au neno la Mungu. Ninakuhubiri wewe na pia ninanihubiri mimi peke yangu tena. Amen. Kwa sababu yule mhubiri hajakuwa kilalo jameni. Kilalo tu ndo kinakuwa pale kwa ajili ya kuvusha watu. Kinaleta watu upande mwingine wa mto, kinakwambia vuka bwana, niko hapa kwa ajili ya msaada na kusaidia. Mtu ukishavuka ambia kilalo bye Mmoja alikuwa akienda kilewa pombe huko na kule. Wakati anapofika kwenye kilalo, kelele zote alikuwa akifanya huko zinakwisha, anaanza kuomba kwanza Mungu, kwa sababu utakavyokumbuka vilalo vya kule kwetu vingine vinatisha. Amen. Sasa hicho kilalo kilikuwa kinatisha cha pale kwetu Mkiki pale. Wakati anatokea upande mwingine wa kwenda kule, anakuja na lewa, anakuja anatukana watu, mko hivi, anakuja naimba wimbo mimi fulani, mimi fulani. Akifika tu pale kwa kilalo, kimya inaingia, amani inaingia, anaanza kuomba kwanza Mungu ili afanye nini? Avuke kilalo. Hakukuwa anavuka hivi, alikuwa anaenda anatambaa kama vile mtoto mdogo, anatambaa pole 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 pole, eko kimya yeye wote. Akishafika upande mwingine wa kilalo, kelele tena inaanza. Kwa sababu ya nini? Ameshavuka. Amen. Lakini kilalo kimebaki tu pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtumishi wa Mungu anapohubiri sio kilalo, hapana. Anahubiri watu wengine na anajihubiri peke yake. Amen. Basi habari ambayo nataka tu nizungumzie siku ya leo ni habari ambayo mtumishi wa Mungu Paulo amepewa na Mungu kwa ajili ya kanisa la Roma. Amen. Si tunamsikiaga Paulo sisi wote jameni?
Ndiyo.
Tunamjua Paulo Yesu. Si ndio jameni? Sio Yesu eh? Paulo sio Mathayo, Paulo sio Petro, Paulo ni Paulo. Amen. Paulo ni mmojawapo wa watumishi wa Mungu ambao walianza kujenga kanisa la Mungu. Amen. Ni huyo Paulo. Huyo Paulo, historia yake fupi ni kwamba alikuwa mtu mwenye dhambi, mtu ambao alikuwa akiitesa kanisa la Mungu siku nyingi tu, miaka mingi tu huyo Paulo. Lakini Mungu alimtembelea siku moja. Huyo Paulo kazi yake ilikuwa akisikia mahali watumishi wa Mungu wanakusanyika mahali kama hapa hivi, anakuja na askari wake, anakuja kuua wale watu watumishi, na wale ambao watawahatika kupona anawaweka jela, kwa sababu alikuwa akitumika kazi pamoja na serikali. Bwana tuhurumie. Bwana tuhurumie.
Huruma.
Jameni, kuna wengine ambao wasikie Kirundi, tuweke translator, hawasikie Kiswahili, tuweke translator wa Kirundi. Tunasikia Kiswahili kidogo kidogo, si ndio? Amen. Basi nataka sisi wote tuelewe vizuri ambao Mungu anataka nini kwetu siku ya leo. Mtumishi Paulo alifanya kazi siku za kutosha, lakini iko siku moja mtumishi Paulo Mungu alimuvizia, alimwambia stop, from now you done. Basi akawa anaelekea katika mji wa Damaski huko, sijue Damaski, sijue mji gani, nafikiri huko, sijue ambao wanaujua mji wanaweza kanikosoa. Ilikuwa ni Damaski. Asante, nilikuwa nafikiri labda nimekosea. Basi alikuwa akiwa njiani, Mungu akamtembelea. Alipokuwa njiani, aliona mwangaza kubwa sana ukishuka mbele yake. Kuna watu sasa hivi wanasema sema, watu wanasemaga Mungu yupo, mimi siyamuona huyo Mungu. Watu wanasemaga kwamba Mungu anakuwa anasema na watu, mimi siyamsikia Mungu anasema na watu. Watu wanasemaga Mungu, mimi nasikiaga kwamba mtu Mungu anakuwa anakutana na watu, mimi sisikiaga hiyo, kama vilikuwa vile vya watu wa zamani. Hapana, sisi watu wa sasa. Nawaambia hivi jameni, kuanzia leo ujue kwamba Mungu yupo anatenda kazi kama vile alivyotenda kazi zamani. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukisikia mtu anatamka maneno kama hayo, umwambie Mungu akurumie. Amen. Mwambie kabisa Mungu akurumie. Nina ushuhuda mmoja mkali sana, kwa sababu Mungu wetu ni mkali jameni. Msifikirie kwamba Mungu wetu ni wa mzaha, hapana. Utamchezea, utafanya mambo yako yote, lakini Mungu anakuona. Lakini ipo siku moja, ipo siku moja ambayo atakukania kama vile alivyokania yule Paulo. Kwa wakati ule alikuwa bado hajaitwa Paulo. Amen. Alikuwa anaitwa nani?
Sawa.
Alikuwa anaitwa Sauli, si ndio? Asante kwa sasa sisi wote tunamjua. Wakati ule alikuwa akiitwa Sauli na alikuwa mtu mchafu sana, alikuwa mtu mkali sana, lakini ipo siku Mungu alimtembelea akakutana naye njiani alipokuwa akikania mambo yake aende kutesa kanisa la Mungu tena kama alivyozoea siku zote kufanya. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Mtu akikwambia kwamba Mungu hatendi kazi kama vile alivyokuwa akitenda zamani, humkanie kabisa Mungu, mwambie hapana. Mpaka sasa hivi Mungu anafanya kazi yake. Kuna watu walikuwa wakipanda gari kutoka Bukavu huko kwetu Kongo, Jamhuri ya Kongo, wanaenda wapi? Wanaenda Uvira. Palikuwepo na mtumishi wa Mungu ndani ya hiyo gari. Akasikia watu wakaanza ubishi, hakuna Mungu bwana, hakuna Mungu. Kama Mungu angelikuwepo hiki kingelifanyika, kama Mungu angelikuwepo ningelipata mambo kama hivi. Watu wakaanza kubishana wengi tu, na wote wakakubaliana kusema ya kwamba hakuna Mungu. Kwa hasira kubwa, mtumishi wa Mungu alisimama kwa ujasiri wa Mungu akawauliza, nyinyi wote mlioko hapa, wangapi wanashuhudia kwamba hakuna Mungu na Mungu hatendi? Amen. Wengine wote wakaogopa, wakakaa kimya kabisa. Wale wote walikuwa wanafanya nini? Wanabishana bishana, wakakaa kimya kabisa. Lakini kukatokea Goliati, shujaa mmoja akasema, mimi huyu bwana siogopi mimi, hakuna Mungu. Mnasema sema kwamba Mungu yuko, mnasema kwamba Mungu anatenda, Mungu hakuna bwana, hakuna Mungu. Mtumishi wa Mungu alimwangalia kwa macho ya huruma, alimwambia, ninakuambia hivi, tangia sasa safari unayo wewe ya kutoka Bukavu na kwenda Uvira, hutafika Uvira. Bwana Yesu atuhurumie. Walipokuwa njiani, sijui ni sehemu gani pale, gari yao ikashimamishwa. Na gari yao iliposhimamishwa, wale waaskari waliangalia angalia hivi kwenye gari, kwa sababu kule kwetu kuna mabariere bariere unapotembea safari, si tunajua hiyo, na siku hizi ni hatari sana. Labda utakutana watu wa serikali, wa askari wa serikali ndio wanafanya hivyo. Labda utakutana wale watu tunawaita wa rebel, waasi, ndio wanafanya hivyo. Vinapatikana sana ama vinaonekana sana kwetu vitu kama hivyo. Wale watu waliokuwa ndani ya gari, wasafiri wote wakaanza kuogopa. They were all shaking. We wanna die now, they will kill all of us. Tutakufa sasa. Basi wale askari wakazunguka zunguka gari, wakazunguka zunguka gari. Kumbe malaika wa mauti tayari amekwisha kuwa pamoja na wale waaskari. Wale waaskari wakashota kidole, wewe shuka. Ule jamaa ambaye alisema kwamba hakuna Mungu, kidole kumbe kaende kamshota. Yule jamaa akashuka, akafikiri labda ni mzaa, wengine wote wakiwa tu wanatetemeka tetemeka, labda watatunyang'anya vitu vyetu, ambaye kuna kapesa kake anazidi kuchunga mzuri, wengine anaanza kutafuta njia, wakija njia labda na mimi nitatorokea njia ya huku, kumbe ilikuwa sivyo. Alipotoka yule mtu kufika nje, askari mmoja alikuja na bunduki yake tu hivi pa, kwa macho ya wale watu wote, yule jamaa akafariki hapo hapo. Mungu atuhurumie. Jamani, Mungu hana mzaha. Ikiwa kama unamweka Mungu kama vile babu yako, tangia leo uchange status yako. Ikiwa kama unamweka Mungu kama vile baba yako, uchange tabia zako kuanza leo. Mungu anasema, Mungu sio Mungu wa kutania. Mungu sio Mungu wa kuchezea. Mungu ni Mungu, ni moto ulao. Amen. Ipo siku tutakwenda kumuona na tutashangilia ukuu wake. Wengine tutashangilia furaha ya milele na milele, wengine tutashangilia tabu ya milele na milele. Amen. Mtumishi wa Mungu alipoona mwangaza ikafika, alafu akasikia sauti kutoka juu mbinguni ikamwambia, Sauli, Sauli, kwa nini wanitesa? Sauli, Sauli, kwa nini umeniudhi? Alipoinua macho yake na kutazama, macho yake ikafanya nini? Ikafungwa. Akaona maajabu, akatafuta angalie, aone mahali au aone au asikie ile sauti, aliione kwa macho, haikuwezekana. Wanaosinzia tafadhali tungeliamka kwanza. Basi mara moja akajisikia aulize, mimi sijakutesa Bwana. Kwa kiroho, kumbe akaenda kujua kwamba yule ambao anaomuita kwa sauti ni Bwana. Bwana Yesu atukuzwe.
Lakini kwa matendo yake akijua kwamba mimi ni mtesaji wa Bwana, kanisa la Bwana. Basi alipofunga macho, alipoona macho imefungwa, Sauli akawa mwenye mshangao mkubwa sana. Alipokuwa mwenye mshangao mkubwa sana, sauti tena likaja likamwambia Sauli, Sauli, ulikuwa ukitesa kanisa langu siku nyingi, lakini leo imekwisha. Nimekuchagua wewe kuwa mtumishi wangu. Nenda huko Damaski, utamkuta mtumishi wangu fulani. Akamwambia na jina, nenda kwa mtumishi wangu fulani, utamkuta huko, na huyo mtumishi atakuombea kwa macho yako ambao hauoni tena na utapona. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mungu akamtangulia huko Damaski, akaonana na mtumishi wake. Alikuwa nani Benjamin? Mimi nimemsahau. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alikuwa Anania.
Ananias.
Ananias kwa lugha ya Kiingereza. Anania, Anania, yes, patro wangu. Unajua yes, huko kunakuja mtu mmoja amepofuka macho. Kwa hiyo ninakupa wewe uwezo umuombee, umguse kwa macho na huyu mtu atapata uponyaji. Amen. Anania kuja kushtuka. Bwana amekwisha ongea tayari. Ni nani huyo? Bwana, mbona mimi sitamjua? Akaanza kwenda huko, Bwana, mbona Bwana mimi simjua huyo mtu? Aliposikia tu jina la Sauli akaogopa na yeye, kwa sababu hilo jina lilikuwa linatisha kwa wakati ule. Kwa sababu watu wakisikia tu Goliath anakuja, hata ulikuwa unafanya biashara hapa, utaanza kufunga biashara yake na kuondoka, kukimbia kabisa, kwa sababu utakapokutwa katika eneo hilo mtakwenda kuuawa nyewe wote. Amen. Basi alipotufika mtumishi wa Mungu katika nchi ya Damaski, Mungu kwa uwezo wake akamuongoza na akaenda mpaka kwa mtumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu akajua kwamba ndiye huyu ambaye nimeambiwa. Alipofika pale akatimiza lile ambalo Mungu alitaka alitimize kwake siku ile, akamwombea na mtumishi wa Mungu akapona. Amen. Na ndipo pale akamgeuza lile jina lake la kwanza akaliondoa. Wakatolika ndo wanakuwa na hii asili katika dini zote ambazo ziko ulimwengu. Ukibatizwa tu wanakupa jina lingine, si ndio? Hapo ndio nafikiri wamechukulia hapo. Kwa sababu alipotuponyeshwa tu macho, Mungu akamwambia tangia leo ninakuchagua ili ufanye nini? Uwe mtumishi wangu. Na akageuzwa tena jina hapo hapo, kama vile Petro alivyogeuzwa jina. Basi akamwambia kwamba tangia leo hautaitwa tena Sauli, bali utaitwa nani? Paulo. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu alijua kwamba watu wakisikia sema Sauli ndio anakia kuhubiri hapo, watu wangelisimama. Si watu wangelitimua mbio kabisa.
Kimbia.
Amen. Lakini watakaposikia jina la Sauli, ni mgeni hatumjua. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Basi huyo ndio mtumishi wa Mungu ambao tunataka tuongelee mambo yake, japo nilienda mbali kidogo, lakini nilitaka tumjue kwanza ni nani ambao tunataka kumuongelea siku ya leo. Sasa huyo mtumishi wa Mungu alitembea sana na Mungu muda mrefu sana, na ni yeye alianzisha kupandisha makanisa ulimwenguni. Ikiwa kama leo tunapata injili, ni wenyewe ndio wameanzisha. Basi Mungu alikuwa akimtuma, kama vile mtumishi wa Mungu hapa alituambia kwamba kuna mtu alimjia akamwambia, Bwana, mimi niko na ujumbe wa wapi? Wa Abilene, nataka sijui Abilene na sina usafiri, nataka uniongoze niende kule. Hivyo hivyo Mungu anavyotenda kazi leo, ndivyo hivyo alivyokuwa akitenda kazi muda ule uliopita. Alikuwa akimwambia nenda katika kanisa la Waefeso, anaenda uambie hivi. Nenda katika kanisa la Korinto uambie hivi. Nenda katika kanisa la kama ile ambayo tunaliongelea la Waromans, nenda uambie hivyo. Hakukuwa anaogopa. Alikuwa akisikia sauti tu na kiondoka hapo hapo. Naomba tumtingize huyo jamaa huyo ambao amejisahau kama kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mtume Paulo, Mungu alimpa ujumbe wa kanisa la Waroma. Basi nataka tusome.
Ujumbe huo tutaishia kwenye mstari wa ngapi ule? Mstari wa 21. Tutasoma haraka haraka. Nataka sisi wote tuutekeleze vizuri, kwa sababu kutakuwepo na swali hapo nyuma, kwa sababu kuna vipengele yeah.
Hapo hapo.
Kwa sababu kuna vipengele ambapo alimwambia uwe hivi, ufanye hivi, alafu vile vipengele ndio nataka tutavielezea kwa ufupi, ndivyo Mungu anataka tuvijue kwa siku ya leo. Basi kama vile tuko na vitabu vyetu, naanza kusoma katika Waroma.